Haleluya. Mwaka huu ni wa nini? Ni mwaka wa kusafiri. Mwanzo tunaanza na sura ya 12 mstari wa 5. Abraham akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamevipata wamejipatia, na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Lazima uingie kwenye nchi yako, lazima uingie kwenye ahadi za Mungu mwaka huu. Nikisema hivi naweza nikasikia kutoka kwenye utasa fulani, kutoka kwenye giza fulani, kutoka mahali umekaa muda mrefu, kutoka kwenye condemnation ya adui zako, kutoka kwenye poverty. Lazima sasa uanze kusafiri, na unahitaji upako, na mtu wa Mungu yuko hapa atakaye kusafirisha. Hatutaki tena kwamba kila ulichokuwa umepata mwaka huu tunapoanza kuingia 25 tukaone tena hauna kila kitu. Maisha ya Naomi yasiwe maisha yako kwa jina la Yesu. Naomi alisafiri akiwa na mume na watoto, lakini akarudi amefiwa na Maloni na Kilioni. Kwa hiyo ninaposema kuwa ni mwaka wa kusafirishwa, inahitajika power ikubebe. Kunahitajika mkono fulani ukushikilie. Zinahitajika mbawa kama mbawa za tai mkubwa. Katika hizo ubebwe, katika hizo sio nguvu zako utazima. Kwa hiyo hata mahitaji yako sasa, lazima nataka nikupatie dira. Abraham hakumwacha mke wake, akamchukua, na alikuwa na ndugu akamchukua. Unajua Sara alikuwa hazai, lakini hakumwacha 24. Haijalishi kuna kitu gani ambacho kinajaribu kusimama kukutenganisha na mtu fulani, mume wako au kazi yako, na declare leo kwamba leo kwetu sisi ni 2025, kwamba lazima usafiri na kila kitu. Hakuna kitu unaachia wachawi. Hauachi kaburi nyuma, hauachi kaburi la ndugu yako umemzika, hauachi mtoto wako umemzika, hauachi mume wako umemzika, hauachi mke wako umemzika. Wote mnasafiri kuingia 2025. Hauachi biashara yako imesambaratika. Nami niko hapa as the prophet of God kuweza kukunyoshea. Haijalishi kalenda inasoma leo haiishi, mimi nasema leo inapita na kesho inapita na kesho kutwa inapita na mtondoko inapita na kesho inapita, kwa sababu 2025 ni mwaka wa kusafiri. Lazima biashara yako ianze kusafiri, lazima uchumi wako uanze kusafiri. Yatosha kukaa Katoro, yatosha kukaa Tanzania, yatosha kukaa kwenye umaskini, yatosha kukaa kwenye kudharauliwa. Lazima uanze kusafiri safiri, lazima uanze kusafiri kimaisha, uanze kusafiri kimapato, uanze kusafiri kiupako, uanze kusafiri kutoka kwenye level ya chini. Pointi yangu ni hii: kuna vitu lazima ujiepushe navyo. Jiepushe na wanawake, jiepushe na wanaume wowote.
Ndio mtego mkubwa huo. Sababu ya gharika ilikuwa ni hiyo, kwa sababu ya wanawake, kwa sababu ya wanaume, kwamba unatwaliwa na yoyote tu, unatwaa yeyote tu. No, aliye na mume na awe na mume wake na atosheke naye, na aliye na mke na awe na mke wake na atosheke naye. Kampeni ya uzinzi na mapepo, na hii tunaiona shetani anaieneza kwa kasi mpaka kwenye ndoto, lakini asifanikiwe kwenye maisha yako, kwa sababu ndiyo dhambi iliyosababisha Mungu akaifurikisha dunia kwa maji na Sodoma the same. Hakikisha huguswi na mume ambaye sio mume wako, na hakikisha hugusi mke ambaye sio mkeo. Kila mtu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu. Wathesalonike wa kwanza 4, mambo ya kujilinda nayo this year kwa gharama yoyote, kwa sababu unaposafiri utaona vitu vingi, utaona wazuri wengi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Hapo inazungumziwa mavazi pia, katika utakatifu na heshima. Narudia tena, vitu vya kujiepusha navyo katika safari yako ya mwaka tunaoanza: jiepushe na wanaume, jiepushe na wanawake. Narudia tena, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Kufanya nini? Kutakaswa kwenu, mwepukane na nini? Uasherati. Kila mtu ajue kuweza mwili wake. Unaona mwili unakusukuma kwenye tamaa za zinaa, hakikisha unauweza huo mwili wako. Kila mtu, my God, sijui kama unajua kusoma, kila mmoja wenu, sio mwili wa mtu mwingine, mwili hiyo sio roho, ni mwili. Katika nini? Utakatifu na nini? Utakatifu na nini? Utakatifu na nini? Utakatifu na nini? Kwa sababu katika safari yako hii utanawiri, katika safari yako hii utapendeza, katika safari yako hii utaongezeka mwili, utaongezeka. Kama ulikuwa na sura mbaya kama fenesi, itaanza kukaa vizuri. Sasa hakikisha huo mwili, kwa sababu mwili usipoushughulisha utaanza kukuendesha. Ulikuwa mweusi, tunaanza kuona umekuwa mweupe. Jamani, tunasema jamani, matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndiyo haya: uasherati, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani. Kwa sababu mwili una tamaa zake tofauti na roho, na vyote havielewani. Mwili una mawazo yake kwa sababu ni wakufa. Narudia tena, kila mmoja wenu afanye ajue kuuweza mwili wake. Ukiwa umeolewa tulia, hujaolewa tulia, usitwaliwe na yeyote. Inasema Biblia katika Mwanzo ile sura ya 6, wakaanza kuchukua wowote. Hiyo ni mbaya, aje yoyote, hapana. Lazima uwe na mipaka, umngoje Bwana kwa saburi na umtumainie naye atafanya. Hivyo hivyo wote, mabinti kwa vijana, wanawake, kwa sababu dhambi haina umri. Ni adimu sana haya kuyasikia makanisani, lakini wewe uyasikie. Kila mtu ajue kuuweza mwili wake. Wa baba ujua kuweza mwili. Hata ukiona kalio kubwa wewe liache, sio la kwako. Jamani, ili kalio jamani, wewe hauko huko, yafikiri Kristo aliko. Na wewe ukiona una kalio dogo kama la mbuzi, lizika.
Usiende kwenda kuchoma sindano, kwa sababu kuna watu wana kalio dogo kama la me. Unajua mbuzi hakuza kalio, mbuzi hawezi kuza kalio, yani kamekaa hivi, yani kalio kamekaa hivi. Wewe mshukuru Mungu, tukuza Mungu, dunda. Kwa sababu unaweza ukawa unatamani mtu kumbe anateseka na hayo, anahangaika, anatamani angekuwa kama ulivyo wewe, na wewe kumbe na wewe. Yaani hii dunia ya ajabu sana. Yaani unapotamani wewe wenzio ndio wamechukia. Kuna watu wamefika mahali wakajipodoa, sasa wanateseka, wamekuwa victim wa hayo madawa. Kuna watu utaua na kulizika jamani. Inasemaje Biblia hapo katika Timotheo? Utaua na nini? Utaua na nini? Utaua na kulizika. Huu ni mwaka wa kusafiri. Unaposafiri kuna watu watakutamani. Ibrahimu akasafiri na mke wake, akafika katika nchi, na mke wake amekuwa mzuri vibaya, ila hazai, ila hakumwacha. Na wewe usimwache mume wako na usimwache mke wako kwa sababu yoyote ya kimwili. Mungu yupo. Alipofika akamnena Sara kuwa ni ndugu yake, kwa sababu ni mzuri, wakamchukua, lakini Mungu alisimama. Kwa hiyo katika kusafiri kwako kuna watu watakuona, wengine watakuuliza, jamani, umeolewa? Usiseme hujaolewa, sema nimeolewa, tena tuna miaka 5. Unapoanza kusafiri utaona mambo mengi. Haleluya. Mungu wa milele akusaidie kuuweza mwili wako. Akusaidie kuuweza mwili wako. Na haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na nini? Uasherati. Muepukane na kitu gani? Muepukane na kitu gani? Muepukane na kitu gani? Uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la msingi sana. Usimsahau Mungu aliyekutendea mambo makuu. Vitu vya kuzingatia. Hivyo nimekuambia vitu vya kujilinda navyo na vitu vya kuzingatia katika kusafiri kwako. Unajua watu hawajui kugawanya mambo. Mambo ya kujilinda usiyafanye haki yako kwa mwanamume yeyote au mwanamke yeyote. Maana hayo machukizo ndio yalisababisha Sodoma na Gomora ikafutwa. Watu wa Nuhu wakagharikishwa sababu walijichukulia wake wowote walio wataka, waume wowote waliowaona. Tuhuma ya kwamba wewe ni mzinzi unatoka kwenye kanisa hili isisikike. Zisikike kwa watu wa dini zingine, lakini sio hapa. Ukiona umeshindwa nisikuone hapa. Kwani kuwa na watu wawili si ni faida? Elia na upako wote ule alikuwa na mshirika mmoja tu. Safi. Safi, mmoja tu anayeshika ili aje abebe upako mkubwa. Ukiona unawashwa sana, hakuna wa kukukuna hapa kanisani, toka. Hawapo kweli hapo wa kukukuna. Wote wameokoka. Sisi tunayafikiri Kristo aliko. Tunatazamia mwisho kuliko hata tulivyoanza. Kwa sababu hapa tulishawaambia watu tumeokoka. Kuna watu tumewashuhudia sisi tumebaki na Bwana. Kwa hiyo hatuhitaji kitu chochote hapa kitukoseshe ili waje kuzomea hao watu, kwa sababu wanatusubiria na wao siku tumeanguka.
Moabu. Moabu alizaliwa kwa uzinzi, tena mtu na baba yake. Ndio maana nikawa natazama hata Israeli walipofika hapo walifanya vitu vya ajabu sana kwenye tambarare za Moabu. Binti anaamua kuzini na baba yake na anazaa mtoto, akaitwa Moabu. Dhambi iwe mwiko kwako, ikimbieni zinaa. Yaani kimbia hata miguu ikatike. Jiponye nafsi yako katika kusafiri kwako. Utaona vingi. Kwanza kwenye kusafiri kwako huu mwaka, kwanza utanona. Mwambie jirani yako utanona. Mwambie jirani yako utanona. Unajua ukinona kila mtu anaanza hiyo kitu. Sio kukupenda, kufanya nini? Kukutamani. Mwambie jirani yako ukinona kila mtu anakutamani, lakini sio kukupenda. Ukiona funga nguo zinashindwa kufika mwisho vizuri, ujue uko kwenye mstari wa hatari. Kwa hiyo sasa tunasafiri kwenda kwenye viwango vingine. Sisi wengine hatuonaki shida kuitwa majina yote. Nikaona natazama level nyingine ya kutisha. Sasa tunasafiri kwenda kwenye viwango vingine. Sisi wengine hatuonaki shida kuitwa majina yote. Nikaona natazama level nyingine ya kutisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutisha sana. Kuna mwalimu mzuri tu hapa kwenye taifa letu na makusanyiko yake huwa ni makubwa sana. Sasa akawa amejenga madhabahu lakini haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haina nini? Haina nguvu, ni maneno tu. Hata mtu mmoja akipanda hivi inaharibika. Ndio nikawa nazungumza nasema, lakini acha mimi nitengeneze sasa ili muelewe kwamba Mungu yupo. Katengeneza na kumuita mzee wa siku. Ilikuwa ni ajabu sana mpaka mwenyewe nilitaka kufa. Yaani mimi mwenyewe nikaelekea kuzima. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza. Nikasema ikiwa mimi na niko na nguvu hivi mpaka nimetaka kuzima, hao wengine hawezi hata kusimama. Baada ya kuijenga, baada ya kutengeneza, lengo ilikuwa ni kuwaonyesha watu kwamba huyu tunayefundishwa habari zake, huyu tunayehubiriwa habari zake sio maneno. Kwa maana ufalme wake hauwi katika maneno, ni katika nguvu, tena sio za kawaida, na dalili za Roho Mtakatifu. Baada ya kujenga kidogo tu ili kuonyesha kama mfano, ni kama mbingu yote sasa ndio ilikuwa inakuja hapo. Hata mimi mjengaji mwenyewe na mwenye kuita nikaona ninazima kabisa. Unajua kuna kuzima, huwezi kuelewa hapa kabisa, ninazima sasa. Huwezi kuielewa, lakini mimi naelewa. Mtu mmoja asome haraka. Nami nilipomwona
Nalianguka miguuni pake
nalianguka miguuni pake, ni kama mtu aliyekufa.
kama mtu aliyekufa.
Rudia tena.
Nami nilipomwona
Nami nilipomwona
nalianguka miguuni pake
nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
kama mtu aliyekufa.
Makutano makubwa, alafu Yesu ni mafundisho mazuri, ni injili nzuri sana, lakini hakuna Mungu, kwa sababu nguvu ndiyo Mungu. Kwa ni short kwamba Mungu ni nguvu. Unaposema nina Mungu, ni kiasi gani cha nguvu? Kiasi cha nguvu ulizonazo ndo kiasi cha Mungu uliye naye. Lakini usifikiri ndio yuko hivyo kwa wengine. Kuna watu wako mbali, oh. Kuna watu wako mbali.
Nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Kuna kiwango hujawahi kukutana nacho, lakini kuna kuanguka kweli. Alafu wakati mwingine hata hujui kwamba ulikuwa umeanguka. Yaani unajikuta tu hawezi elezea inafanyika namna gani. Sasa hiyo ni ndogo. Acha ya kuanguka huku unarusha rusha na miguu. Soma tena hapo.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake.
Nami nilipomwona nalianguka miguu. Unajua sio kupiga magoti, kuanguka, yaani kuangukia mdomo haieleweki. Ndio maana kwenye kuanguka huwa haieleweki utaangukaje. Acha wanaoanguka kistaarabu huku wanarudisha sketi, wanaogopa kuvua. Huyo ina maana bado akili hazijaisha zimo huko. Lakini utukufu wa mwisho lazima uwe mkubwa sana. Na hapo ni kujiandaa kuitwa majina ya kila rangi. Kukataliwa tu hiyo haipingiki. Kwamba huyu sio Mungu huyu. Na kweli si Mungu, ni Mungu mwenye nguvu. Kwa sababu tukiishia tu Mungu, kila mtu ataishia kumtaja. Na kama Mungu hadhihiriki, hakuna atakayetambulika kwamba nani anazaliwa.